Kusimama kuambia watu ya kwamba hii bid'a ya al-ihtifal bi maulidi an-nabii sallallahu alayhi wasallam eti dalili yake ni aya isemayo waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni khairi ili mpate kufaulu. Kwa hivyo bid'a ni khairi kwa sababu watu wanakaa pamoja kumtaja Mtume sallam na kutaja mazazi yake na kutaja kwamba alizaliwa na akisha akanyonyeshwa na anasoma sera yake pale, inakwenda ile sera, na kabla ya hapo anazaliwa, na wakati kuzaliwa ambao ni wakati wa hadhara watu wanasimama, maana yake yuingia, anazaliwa, ile roho yake inaingia pale, watu wanasimama ili kwa sababu ya ile itikadi kwamba akizaliwa watu wanasimama kwa heshima, na anaingia yeye anawasalimia wale wote waliosimama pale. Sasa maneno haya wewe bakia nayo hiyo itikadi yako, lakini wakati unaposema kwamba haya maneno mashikilio yake ni waf'alul khaira la'allakum tuflihun, uko katika hatari kubwa, hatari ya tadhlil an-nas, hatari ya tahrif al-Quran, hatari ya tahmil ayati Allah ma la tahtamiluha, hatari ya kubebesha aya za Allah subhanahu wa ta'ala maana ambazo hazibebi. Maneno haya wamekwisha kuyasema. Sasa wewe usipate tabu kwamba hii jawabu yake iko wapi? Jawabu yake imezungumza kitambo na wanazuoni. Maana wanazuoni wakizungumza maneno haya watu hawa walikuwa wako, na maneno haya yako hayakuzuka jana na leo, nyinyi mnasikia leo na jana, yalikuwa tangu zamani. Ndio wanazuoni wakayanukulu wakasema wahammala alayat ma la tahtamiluhu min almaana, na maana ambayo haikufahamika kwa salaf as-salih. Hata salaf moja salih ridwanullahi ta'ala alayhim hajafahamu kwamba waf'alul khaira maana yake soma maulidi. Sahaba hawakufahamu khairi kwa maana hii ulivyofahamu wewe. Ushahidi katika Sunan Darimi anapokea sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Sikizeni maneno ya salaf salih. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema alikuwa msikitini pahala katika ule msikiti walipokuwa wao, akaenda akamwambia Ibn Mas'ud, akamwambia ewe Ibn Mas'ud, raaitu nasan, nimeona watu fi hilaqin yantadhiruna salah, wako katika halaqat, wamekaa katika vikundi maduara, wamekaa wanasubiri sala. Wakati wakiwa wamekaa wanasubiri sala, bi aidihim hasa, katika mikono yao kuna vijiwe, wa ala kulli halqatin rajul, katika kila duara pana mtu mmoja ambaye ana mawe vijiwe vile pamoja na wale wenzake wana vijiwe. Yaqulu lahum, anawaambia yule kiongozi wa lile duara, awaambia katika kile duara, kila mmoja amekaa na duara lake, na huyu amekaa na duara lake, na huyu ana duara lake. Sasa huyu amekaa na duara lake, awaambia wale kwenye duara, kabiru 100, tuleteni takbira 100. Wanaleta takbira 100 kwa zile vile vijiwe. Akimaliza halilu 100 kwa vile vijiwe, yuhaliluna 100, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, 100. Idha intahau sabihu 100, leteni tasbih 100 kwa vile vijiwe. Abu Musa al-Ash'ari akaona mambo haya kwa macho yake, fi Sunan Darimi bi isnadin sahih. Akaona kwa macho yake haya mambo, akaona lo, haya mambo sijawahi kuyaona. Akakimbia kwa Ibn Mas'ud, ndiye mwanachuoni, akamwambia Ibn Mas'ud, hebu njoo, kuna mambo nimeyaona hapa, hebu njoo utuambie hukumu yake nini, tupe fatwa. Ibn Mas'ud akaja, fawaqafa, akasimama juu ya ala halqatin min alhilaqi, akasimama juu ya duara moja katika yale maduara yalikuwa pale msikitini. Akawauliza, ma hadha alladhi arakum tasna'un, hii ni kazi gani ambayo nawaona mnafanya? Ibn Mas'ud ameona, amesikia tasbih na amesikia tahlil na amesikia takbir, lakini anauliza hii ni kazi gani ambayo nawaona mkifanya hapa? Qalu, wanasema, wakasema kumjibu Ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, hasan na'uddu bihi at-takbir wa tahlil wa tasbih, ni vijiwe, tumechukua vijiwe tunafanya ibada ya dhikri, tunamdhukuru Allah kwa hesabu 100 100 100. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akawaambia, uddu sayiatikum, kwanza kabisa nawaambia hisabuni kwa hivyo vijiwe madhambi yenu na makosa yenu. Waihakum ya ummata Muhammad, ole wenu, ole wenu enyi ummati Muhammad. Fahaulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa sahaba wa mtume bado wako, Yeye akiwa mmoja wao. Sahaba wa Mtume hawa wako mbele yenu hapa, bado hawajaondoka wako. Maana yake ni kwamba mshaanza bid'a na uzushi na muhdathat na masahaba wako mbele yenu bado mshaanza. Wa thiyabuhu, na nguo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tabla, bado hazijachakaa nguo zake, bado ziko fresh vile vile. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake alivyokuwa akitumia Mtume alayhi salam vya chakula bado viko, havijavunjwa wala havijavunjika. Maana yake maneno haya awaambia kinayat hizi, maana yake Mtume alayhi salam amefariki juzi tu, nguo zake ziko vile vile, vyombo vyake viko vile vile, na sisi masahaba tuko bado mbele yenu. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, imma an takunu ala millatin hiya ahda min millati Muhammad, innakum ala milla hiya ahda min millati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Ibn Mas'ud awaambia nyinyi kwa kazi yenu hii na hii ibada yenu ambayo mnaifanya, mko katika uongofu ambao ni uongofu zaidi ya vile alivyokuja nao Mtume alayhi wasallam. Au muftatihu babi balala, au mnafungua mlango wa upotofu. Kwa hivyo moja katika mawili ni ipi? Ni ema mko katika uongofu ambao umepita hata ule uongofu aliokuja nao Mtume alayhi wasallam, zaidi uongofu wenu huu ni zaidi. Manake sisi ni wanafunzi wake, sisi na sahaba zake Mtume alayhi wasallam, haya hakutufundisha wala tukuyafanya. Sasa ema nyinyi ndio mwajua zaidi, nyinyi ndio mlioongoka zaidi kuliko sisi na Mtume alayhi salam aliyetusomesha mtume wetu, au nyinyi mnafungua mlango wa upotofu. Sasa ikiwa si hii ni hii, na ipi ndio ambayo arajih? Haiwezekani annahum ala hidayah ahda min millati Muhammad, la yumkin kwamba wako katika uongofu ati unashinda uongofu wa Mtume alayhi salam, hakuna. Kwa hivyo imebaki ile khiari ya pili ambayo muftatihu babi talala, mnafungua mlango wa upotofu na uzushi. Qalu, jamaa wakasema, sikiza jawabu yao sasa kwa makini kabisa, halafu urudi katika tafsiri ya waf'alul khair. Sasa hivyo upate jawabu yako. Jamaa wakamjibu Ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatukukusudia isipokuwa khairi. Katika kufanya ibada hii sisi hatukukusudia isipokuwa nini? Tumekusudia khairi. Kwa lugha nyingine, pana ubaya gani? Tumekaa pamoja, tumeitana kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukachukua vijiwe kupata kuhesabu hesabu zetu ziwe sawa. Hii ni khairi, hii ni waf'alul khaira. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akamwambia, wa kam murid lil khair lan yusibah, wangapi ambao wanatafuta khairi au wanataka khairi lakini hawaipati. Kwa hivyo khairi mnaoitafuta nyinyi kwa njia hii hamupati khairi, maana ni njia ambayo amekataza Mtume alayhi salatu wasalam aliposema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Dhikri iko, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kumehimizwa, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Lakini amekufundisha Mtume alayhi salam dhikri aina hii. Idhan yuqal, anaambiwa kwa yule anayedai kwamba hii ni waf'alul khaira, anaambiwa unabebesha aya maana ambayo haikubali na maana ambayo hawakuifahamu kamwe asalafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwanza hiyo. Pili, tafsiri ya neno khair ukirudi katika Qur'ani tukufu, Sheikh al-Mufassirin At-Tabari Ibn Jarir rahimahullah ta'ala anafasiri At-Tabari kwa kusema al-khair al-amal alladhi yardahu Allah ta'ala. Huyu ni Sheikh al-Mufassirin, anasema khairi hapa katika aya hizi maana yake ni amal ambayo Allah anairidhia. Tujiulize swali, aya amal Allah anayoridhia ni amali ipi? Jawabu tumeizungumza hapa hapa juu ya membari hii, huwa al-amal alladhi tawaffara fihi shartan, amali ambayo imekamilika ndani yake sharti mbili, ya kwanza al-ikhlas wa thani al-mutabaa. Unapoleta uzushi huu unaosema wewe kwamba ni khairi, pana tuseme mathalan ikhlas iko mathalan, Mathalan, hal fihi mutabaa? Ameyasomesha Mtume alayhi salam haya, na kama Mtume hakuyafanya yana asli fi sharia. Maana bid'a ibada tudahi ash-sharia, ibada inayofanana na sheria, la asla laha fi shar', ambayo haina asli katika sheria, imefanana na sheria. Yuradu minha au taqarrub ila Allah ta'ala, inakusudiwa ndani yake kukurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haina asli katika sheria. Nipe asli yake, hamna. Walau kana khairan, na kama ingelikuwa ni khairi kweli, sahaba wangeliwacha. Kama tunajua kwamba kumsifu Mtume alayhi salatu wasalam na kumtengezea ihtifal na kumtengezea kadha fi yawmi maulidihi, kama lingelikuwa ni jambo la khairi, ahabbu an-nasi ahab aktharu an-nasi au ashaddu an-nasi mahabbatan lin-nabii sallallahu alayhi wasallam man? Sisi au sahaba? Sahaba rasulillah la sabaquna ilayhi. Wasingewacha fursa hiyo kabisa, wakamwambia ya Rasulullah, hapana, wewe siku hiyo umezaliwa inapita hivi hivi, hapana. Tuseme labda siku akiwa alipokuwa yuko hai, kwa sababu ya tawadhu Mtume amekataa, si ungelifanya baada ya kufa? Basi hata mmoja wao, basi angalau hata kina Imam Shafi'i pia, wacha sahaba, wacha tabi'ina, mpaka huko kina Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an, الصحابه التابعين اتباع التابعين، ليس فيه احد منهم. اين الخير؟